Asante, asante, asante sana. Harambee! Harambee! DCP! DCP! Asante, asante sana. Your Excellency Rigathi Gachagua, all the leaders hapa hivi na my youth. Mko sawa? Let me first take the opportunity to thank wale terrorists. Si mnawajua? Hapa terrorists Wanjiku na terrorists Kawanjiru. Si ndio? Tuwapigie makofi. Hawa terrorists wamefanya kazi mzuri sana ya kutushikanisha hapa siku ya leo, na thank you so much, Your Excellency, for putting Wanjiku to be on top of this team. Kwa vile from the beginning I remember as soon as alipewa hiyo kiti alituambia anataka kufanya hii forum, na akasema hii forum ndio anataka youth wajue hii ni chama yao. 75% of Kenyans are below the age of 35. 29% are between 18 to 34, na wengine ni wale wadogo. That means that the future of this country is this generation. Hao wengine are only 25%. And currently 67% of wale watu wenye wako unemployed are youth between the age of 15 and 34. Hao ndio unemployed. Meaning we need the youth voice. Ndiposa nimesikiza the leaders who have spoken. Wameongea about maandamano, about demonstrations na about the rights za every Kenyan. Demonstrations na maandamano iko katika constitution. Kwa hivyo mtu asikatuambie tusikaandamane, mtu asikatuambie tusiongelee about our rights. The only thing I can pray na niombe, Your Excellency Party Leader, is create a team ya kina Edgar, kina Wakili Muriu na other lawyers. I'm sure iko watu wengi sana wanataka watashikana na sisi so that we have wale wakili wenye wataongelea watu wetu, the young people wakishikwa, wakiwekwa jela bila malipo, si ndio? Na pia tukuwe na bond tuweke pale hivyo so that mtu akiwekwa ndani kwa sababu sijui kama ule kijana msafi ati ameongea vibaya juu ya a certain MP, anampeleka kule kotini. We should not allow it. And Your Excellency, tafadhali tutafutie team ya to fight for our rights. Nikimalizia, Your Excellency, umeongea about education, na mara nyingi sana unaongeanga about education because that's the future. But we have seen what this current administration has done about education. Mi nasemanga education inafanyanga mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri wakae meza moja, na it gives us a future and a hope. So when we see help imenyang'anywa, imestopiwa, we feel their future ime. When we look at, kama leo nimeona Pwani University, Egerton University wamefunga wakifuatilia JKUAT wenye walifunga. Hakuna lecturers hawezi kulipwa, lakini watu wanajaa kule State House wakipatiwa pesa ili wadanganywe. It means the priority ya nchi iko in the wrong hands.
Thank you. Thank you.
Your Excellency, mimi nikimalizia ni ile maneno ya voter registration.
Thank you, Governor.
Tunaongea about the young people to be the voter to vote, to register to vote. Tumeona in the currently hao wenye wana register for votes, tunaona even watu wa kutoka Burundi, watu wa kutoka Uganda na kule kwingine Ethiopia wanaitikishwa kuvote, kuregister to vote. Refuse, we have to fight it. Sisi wenyewe, let us ensure tumeregister vote. Hiyo vote yetu ndio itapeleka hawa watu nyumbani. Na ukienda pale kwa polling station uone mtu wa Burundi ana vote, ana register kuvote, piga picha, sio aondolewe hapo hivyo.
Asante. Thank you, Governor.
Na nikimalizia, tumeona tuko na yetu wa pale Kariobangi ule, tumshikilieni.
Thank you.
Hii ndio akue Wetu wa kwanza huku Nairobi kuchaguliwa kama DCP. Sisi tumejitolea over the next 3 weeks tutakuwa kule Kariobangi tukifanya hiyo siasa, tushikilie kijana wetu. Na Nairobi tunajua, mi nasimama gavana huku Nairobi kwa pamoja. Mimi najua tu, Wanyoike akiingia watu watajua DCP ndio chama cha Nairobi, si ndio? Mtaitikia tuende hiyo safari sote pamoja?
Thank you very much.
Asante sana. Mimi ni kuwaomba muendelee kutushikilia na muendelee kushikilia His Excellency Rigathi Gachagua na youth ndio chama.
Thank you, thank you. Wacha ni Governor.
Asanteni sana.
Asante.